Karibu sana katika simulizi yetu nzuri kabisa kuhusiana na Nilitupwa kwa sababu ya umasikini, na tuliweza kutamatisha na sehemu ile ya tatu ambapo simu ya Amani iliita ghafla na alikuwa ni Neema. Akamwambia, Amani, tunaweza kuonana kesho? Amani alinyamaza kwa sekunde kadha kisha akajibu, sawa. Lakini hakujua ya kuwa kesho yake asingesikia ukweli mkubwa ambao ungebadilisha kabisa maisha yake. Sasa sehemu ya nne ya simulizi hii nzuri kabisa, basi tuweze kuendelea. Kesho yake alijiandaa kwenda kuonana na Neema. Moyo wake ulikuwa mzito sana, hakujua ni kitu gani kikubwa alitaka kumwambia mpaka sauti yake ilionekana tofauti kabisa kwenye simu. Walipanga kuonana kwenye mgahawa mmoja mdogo uliokuwa pembeni mwa mji. Alipofika alimkuta tayari amekaa. Alikuwa mtulivu sana, tofauti na zamani. Alikuwa hajapaka makeup nyingi wala mavazi ya gharama. Alikuwa kama mtu aliyebadilishwa na maisha. Alikaa mbele yake. Amani alimwambia, habari yako Neema? Neema alijibu, nzuri, na wewe? Amani alimjibu, nzuri, naendelea vizuri. Kimya kikatawala kwa sekunde kadha, kisha Neema akashusha pumzi ndefu. Amani, kuna ukweli mmoja umeuficha muda mrefu. Alimwangalia kwa makini na alimuuliza, ni ukweli gani? Macho yake yakaanza kuloa machozi. Siku alipokuacha sikuondoka kwa sababu ya pesa tu. Nilichanganyikiwa. Unamaanisha nini? Neema akafuta machozi. Baba yake alikuwa mgonjwa sana, alikaa kimya akisikiliza. Madaktari walitaka pesa nyingi kwa ajili ya matibabu, alikuwa hana uwezo. Victor akaingia. Neema akatikisa kichwa pole pole. Aliahidi kumsaidia baba yake, lakini kwa masharti ya kuwa naye. Moyo wake ulishtuka sana. Kwa hiyo ulimkubali kwa sababu hiyo? Neema akaanza kulia. Sikujua nifanye nini Amani. Baba alikuwa karibu kufa. Nilihisi mwili wote ukipata ganzi. Kwa miaka yote nilikuwa naamini ya kuwa Neema ulinidharau tu kwa sababu ya umasikini wangu. Lakini sasa ninaanza kuona upande mwingine wa hadithi. Kwa nini hukuwa umeniambia Neema? Neema alijibu kwa maumivu makali, kwa sababu nilijua usingeweza kunisaidia na sikuwa nataka kuona ukiumia zaidi. Amani alishika kichwa na kusema kuwa kila kitu kimeanza kuchanganyika kwenye akili yake. Baba yako alienda vipi? Neema akanyamaza kwa sekunde chache. Alifariki mwaka mmoja uliopita. Nilihisi huzuni kubwa sana. Ina maana ulimpoteza baba yako na ukapoteza furaha yako pia? Amani alimuuliza. Neema akalia zaidi kwa uchungu, lakini alijibu na kusema kuwa ndiyo, nimempoteza baba yangu pamoja na furaha yangu. Walikaa kimya kwa muda mrefu sana. Kwa mara ya kwanza alimuona Neema kama mtu alikuwa anapambana na maumivu yake mwenyewe, si msichana mwenye tamaa tu kama alivyodhani. Lakini kabla hajasema chochote, simu yake iliita ghafla. Alikuwa ni mama. Alipokea kwa haraka. Hello mami, sauti ya jirani ilisikika upande wa pili. Amani, njoo haraka, mama yako ameanguka. Moyo wake ulipasuka na kuuliza, mama? Amani aliondoka mbio bila hata kumaliza mazungumzo. Neema akamfuata nyuma yake kwa hofu. Walipofika nyumbani, walimkuta mama amelala chini huku watu wakiwa wamemzunguka. Alimkimbiza hospitalini haraka. Madaktari walimchukua moja kwa moja ndani. Dakika zilionekana kama miaka. Alikuwa amekaa nje ya wodi akitetemeka kwa hofu. Neema alikuwa pembeni yake kimya kabisa. Baada ya muda daktari alitoka. Mgonjwa amepata presha kali kutokana na mawazo mengi. Alishusha pumzi kidogo. Yuko salama kwa sasa. Je, anaendelea vizuri? Alifurahi kusikia hivyo. Waliruhusiwa kumwona baada ya muda. Mama alipoona alitabasamu kwa udhaifu. Usiogope mwanangu, bado sijakuacha. Machozi yalimjaa. Alimshika mkono. Usiogope hivyo tena mama. Mama akageuza macho yake kwa Neema aliyekuwa nyuma yake.
Kisha akasema kwa sauti ya chini, "Neema, bado upo hapa?" Neema akainamisha kichwa. "Samahani mama." Mama alimtazama kwa muda kisha akasema, "Kwa kweli unampenda mwanangu, usimuumize tena." Neema akaanza kulia. Amani akabaki kimya akitazama tukio lile. Ndani ya moyo wake alihisi vita kubwa sana. Je, ni kweli alikuwa tayari kumpa nafasi nyingine au maumivu ya zamani yalikuwa bado makubwa sana? Lakini hakujua ya kuwa siku chache zijazo maisha yangemletea mtihani mkubwa zaidi kuliko yote aliyowahi kupitia.